Kutokana na mkoa wa Katavi kuwa kinara wa utunzaji wa mazingira nchini ukilinganisha na uwepo wa misitu mingi na uoto wa asili, vijiji vinane vya mkoa huo vimedaiwa kunufaika na mradi wa hewa ukaa kuanzia kipindi cha 2018 mpaka sasa na kuwa mfano wa kuigwa. Katibu tawala wa mkoa huo Hassan Abasi Rugwa amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake na kufafanua kuwa kwa mwaka huu pekee mkoa umefanikiwa kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 4.2 kutokana na biashara ya hewa ukaa kufuatia utunzaji huo wa mazingira kwa kuhakikisha unalinda na hauingiliwi na shughuli zozote za kibinadamu.
Kwa majina naitwa Hassan Abasi Rugwa, katibu utawala wa mkoa wa Katavi. Ndugu mwandishi, karibu sana mkoa wa Katavi. Kama nilivyosema kwamba kwenye mwaka huu tu peke yake tumefanikiwa kupata zaidi ya bilioni 4.2 kutokana na biashara ya hewa ya ukaa, ambayo sisi tunafaidika kwa sababu tu tunatunza yale mazingira, tunatunza ile misitu na kuilinda na kuhakikisha kwamba haiingiliwi na shughuli zozote za kibinadamu. Tufanikiwa kupata fedha hizi na fedha, na mradi huu kwa sasa uko kwenye vijiji 8 ambavyo vinafaidika na mradi huu. Na uzuri kwamba kule kwenye vijiji ambako miradi hii ipo ndiko pesa ambako inapelekwa 90% ya pesa yote, na pesa hii inapelekwa kule vijiji vinakubaliana, vinabuni na kukubaliana na kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu, afya, maji, utawala pamoja na shughuli zingine, lakini ikiwemo pia na kutoa ajira ikiwemo za ulinzi wa misitu yenyewe. Kwa hiyo kwenye eneo hili, ukienda kwenye maeneo haya ni maeneo ambayo ustawi wake unakuwa kwa spidi sana kwa sababu ya uwepo wa huduma za kijamii ambazo zinatokana na biashara hii ya hewa ya ukaa.
Katibu huyo wa mkoa wa Katavi amesema kuwa katika kipindi cha mwaka ujao wa fedha 2023/2024 wanategemea kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 8, huku wakiwa na mpango mkakati wa kuongeza maeneo mengine ya uvunaji katika wilaya ya Tanganyika.
Na ambapo kwenye mwaka ujao wa fedha 23/24 tunategemea kuvuna zaidi ya bilioni 8 kwenye mwaka ujao. Lakini pia tunao mpango pia wa kuongeza maeneo mengine ya kimkakati ya uvunaji. Katika wilaya ya Tanganyika tuna mpango wa kuongeza eneo la Tongwe East na Tongwe West, lakini pia pamoja na eneo la Vikonge. Kwa hiyo tukija kuongeza hayo pia tunaamini pia tutakuwa na uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 10 kupitia tu kwenye hewa ya ukaa, ambako ni utunzaji wa mazingira, ambako ndio unapoongelea mvua, unapoongelea vyanzo vya maji, unapoongelea kila kitu, uhai wa kila kitu kwenye dunia unaongelea utunzaji wa mazingira. Na kwa kweli, kwa kusema kweli, kupitia kwenye eneo hili tunapenda kutumia fursa hii pia kuishukuru sana ofisi ya Makamu wa Rais kwa namna ambavyo imekuwa ikiratibu zoezi hili na kulisimamia na hatimaye kuhakikisha kwamba sisi tunapata tija hii. Mtakumbuka kwamba sasa hivi serikali na hasa ofisi ya Makamu wa Rais ambayo Mheshimiwa Rais wetu pia Dr. Samia Suluhu Hassan ndio champion wake kwenye utunzaji wa mazingira ili kukabiliana na tabia za nchi. Sisi mkoa wa Katavi ni vinara kwenye eneo hili, na ni vinara pia kwa sababu pia tunayo pia biashara ya hewa ya ukaa ambayo tumekuwa tukiifanya tangia mwaka 2018 mpaka hivi sasa, na bado sasa hivi kwenye nchi hii sisi tumekuwa kama vinara, kama mfano. Uzuri kwenye biashara ya ukaa hakuna ambacho unakwenda kuwekeza. Unachokwenda kuwekeza ni kuwa na misitu na kuilinda na kuitunza. Baada ya hapo unafanya biashara. Kwa hiyo sisi kwa sababu ya uwezo wetu mkubwa wa kutunza misitu, na misitu sisi kwetu ni eneo kubwa sana, kwa sababu sisi kwenye 100% ya ardhi tulionayo, 67% ni misitu, ni hifadhi. Kwa hiyo kupitia uhifadhi wa misitu hiyo na hapo tumechukua eneo dogo tu